Ho, ho, ho! If I'm Santa Claus, these the reindeers, right? Christmas, which one you want to ride? Which one you will pull out right now?
Yes, mwaka 2024 umekuwa ni mwaka bora kabisa, lakini pia kwa baadhi ya watu mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kutokana na mafanikio ambayo wamekwisha kuyapata toka ulipoanza mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa 12, na tunakwenda kuufunga mwaka huu wa 2024. 2025 inakuja bana, wiki ijayo tu tunaweza kuingia mwaka mpya kabisa na mambo yanakuwa ni mapya kabisa. Eti kwa mwaka huu mambo gani mazuri ambayo ulikwisha kuyapanga na umeweza kuyafanikisha? Aidha kuna kitu ambacho ulitamani kununua na umeweza kukinunua, aidha kuna mipango ambayo ulikuwa umeshaipanga lakini umekwisha kuitimiza yote kwa vile ambavyo ulikuwa unataka au vile ambavyo ulikuwa umepangilia. Lakini kama pia umeshindwa kukamilisha mipango yako, tuombe Mungu mwaka 2025 kila mmoja aweze kukamilisha mipango yake. Sasa tuko na star kutokea nchini Marekani, nikimaanisha Rick Ross ambaye yeye bwana kwa mwaka huu mipango yake na moja kati ya mipango ambayo alikuwa amekwisha kuipanga bwana ni kupata magari ya kifahari zaidi, na ameshakwisha kuyapata na siku ya leo ameweza kuyapost katika mtandao wa kijamii. Lakini amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaposti sana mafanikio yake hasa katika maisha yake ya kawaida, lakini pia utajiri wake tofauti tofauti ambao anakwisha kuupata huwa anashare katika mitandao ya kijamii, na hii leo ameweza kushare utajiri wake wa magari. Kumbuka kwamba alikuwa ana show ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Rick Ross Car Show. Sasa rapper Rick Ross ameweza kuonyesha mkusanyiko wa magari yake yote ya kifahari ambayo ameweza kununua mwaka huu 2024 ambao unakwenda kumalizika. Sasa rapper huyo amekuwa akionyesha mafanikio yake zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwa upande wake zaidi, na kupitia show yake ya magari ambayo ilikuwa inaitwa Rick Ross Car Show ambayo ilimpa mabilioni ya pesa kutokana na wadhamini wengi sana au wahudhuriaji wengi sana kuweza kumsupport katika issue hiyo, ambapo pia ilijumuisha wasanii waliotumbuiza. Wasanii kibao waliweza kufanya show katika show yake na kuweza kupata zaidi ya mabilioni kibao kibao kibao, na ambayo mabilioni hayo ameweza kuyatumia katika swala zima la kuweza kununua magari, kuinvest kwenye magari, gari fulani hivi nyeupe kali white za kutosha, kama unavyoziona hapo kwenye hiyo video. Rick Ross mwenyewe anaendelea kutamba. Sasa kwenye uwanja wa comment, naomba comment yako kwa upande wako wewe, kwa upande wako ni vitu gani vikubwa ambavyo ulipanga kuvipata mwaka huu na umeweza kuvikamilisha na umeweza kuvipata kama alivyovipata ya Rick Ross na kuweza kutuachia hapo, kila mmoja ameweza kushuhudia na kuweza kuona. Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia subscribe channel yetu, utakometisha kinoma noma kwenye X, Instagram pamoja na Facebook, unatupata huko pia kwa taarifa zote unakuwa unazipata. Lakini mimi kama Zildad kabisa unanipata kwa jina moja tu kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ciao.